Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu tena katika channel ya Tiba Facts Online TV, mpenzi wa klipu zangu. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa jipya, na kama wewe ni mgeni wa chaneli hii au ndo mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi nakusihi usubscribe katika hayo maandishi mekundu, kisha uruhusu alama ya kengele kwa kuibonyeza, alafu itatokea alama ya all notification, utairuhusu, kisha utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii ili uweze kupata kila taarifa nitakayokuwa nimeitoa au kila video nitakayokuwa nimeitoa ya somo fulani, uwe wa kwanza kuipata. Inshallah leo tutajifunza jinsi ya kufunga nyumba yako au sehemu ya biashara yako au shamba lako dhidi ya wezi, majini, wanga na wachawi. Iwapo kama utatumia utaratibu huu kufunga eneo lako, akija mwizi hapa utamkamata kama panya anavyokamatwa kwenye mtego. Akija jini hapa haingii. Akija mwanga haingii, au akilazimisha kuingia atanasa. Vivyo hivyo na mchawi akija akilazimisha kuingia eneo hili atanasa. Ila akija mwizi au jambazi kuiba eneo hili, yeye utamkuta eneo hilo na hatotoka mpaka wewe utakapokuja kumruhusu kwa kumkamata na vitu alivyoviiba, kisha kumpeleka katika vyombo vya sheria. Ni dawa moja nyepesi sana, lakini inahitaji umakini wa kunisikiliza. Sasa iwapo kama unataka kumkamata mwizi anayekuibia sehemu yako yoyote, iwe shambani, iwe katika sehemu ya biashara au katika nyumba yako, au unahitaji kufunga mji, huo mji wako usiweze kuingiwa au kuingia mtu kwa nia ya kukuibia, au mtu mbaya mfano mchawi, mwanga au jini, basi fanya yafuatayo. Jambo la kwanza, tafuta mzizi wa mbono kaburi. Huu mzizi wa mbono kaburi ni mti mmoja maarufu sana, unapenda sana kupandwa makaburini, hususan mtu akizikwa, basi wale ndugu wa marehemu huwa wanakwenda na vijiti maalumu wanavipanda katika kaburi la mtu huyo. Unatoa matunda kama unavyoonekana katika hiyo picha hapo. Kwa hiyo huo ndo mbono kaburi. Sasa utakapopata huo mzizi wa mbono kaburi utaukata vipande 20. Pili, tafuta na yai zima la kuku wa kienyeji. Kisha yai hilo utaliandika Suratu Nasri yote, ile sura inayosema Bismillahirrahmanirrahim, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Hii ndio Suratu Nasri. Utaiandika sura hii yote, kisha na utatumia kalamu ya kawaida, ila iwe kalamu nyekundu. Utaandika vizuri, na mwisho wa sura hii utaandika maneno wala haula wala quwata illa billahi la aliyyil adhim. Hapo utakuwa umemaliza. Kikubwa tu uhakikishe maandishi hayo unayabananisha vizuri ya enee katika yai hilo. Kisha utatafuta na uzi wa kushonea nguo, na uzi huo uwe na rangi nyeusi. Kisha utavichukua vile vipande vya mizizi vya mti wa mbono kaburi, utavigawa katika mafungu matano. Ina maana vitakuwa vipande vinne vinne. Kisha utachukua fungu la mizizi minne ya mizizi hiyo Utaifunga kwa kile kiuzi chako, alafu utakwenda kufukia katika kila pembe ya nyumba yako au ya shamba lako au ya eneo lako unalotaka kulifunga dhidi ya wezi, majini, wachawi na wanga. Kisha litabaki fungu moja la mizizi minne. Hili utalifunga pamoja na lile yai lako. Hili sasa fungu hili la tano lenyewe utakwenda kulizika au kulifukia katikati ya nyumba yako, kama ni kwa mbele pale, au kama ni shambani utaifukia katikati ya shamba au sehemu yoyote uliokusudia kuifunga. Basi hili fungu la tano lenye litafungwa na yai pamoja, lenyewe utalifukia sehemu ya katikati ya eneo hilo ambalo umelikusudia. Hapo kazi itakuwa imekwisha. Sherti sasa, iwapo kama mwizi ataingia lile eneo atanasa, atakuwa si mwenye kuweza kutoka eneo hilo. Unachotakiwa wewe ni kumkamata, unampeleka kwenye vyombo vya sheria. Kama ni polisi, kama ni kwa mtendaji, au kama unaweza ukaita mashahidi, kwa sababu yeye pale akiingia hataweza kuona kinachoendelea. Vile vile mwanga, mchawi akiingia lile eneo atanasa kwa makusudio, akiingia kwa mfano kwa kulazimisha, kwa sababu akifika pale hatayaona yale mazingira ya lile eneo, lakini akilazimisha kuingia kwa mbwembwe zake atanasa, na utamkuta ni mtu ambaye anaweseka, hajui hili wala lile. Kumzingua kwake, utachukua ufagio unaofagilia ndani, utampiga nao katika mgongo wake, kisha atashtuka. Kisha shtuka atarudi katika ile akili yake ya kawaida. Baadaye unaweza ukaanza kufanya naye mahojiano, ukamuuliza alikuja kufanya nini, kisha unaweza ukamlipisha au ukampeleka pia naye kwenye vyombo vya sheria. Sio vizuri mchawi kumpiga. Hii itakusaidia katika majambo kama hayo. Jini yeye huwezi ukamuona, ila jini hana uwezo wa kuingia eneo ambalo umelifunga kwa utaratibu huu. Inshallah, hii ni tiba nzuri sana na tiba nyepesi sana ya kuweza kufunga mji na kuweza kufunga eneo lako. Dawa hii kwa mtu anayehitaji kufungiwa eneo la biashara au nyumba yake anaweza akalipa pesa nyingi sana, lakini leo tumefundishana katika gharama nafuu kabisa ya kuweza tu kuitembelea chaneli hii na unaweza kujifundisha jambo hili adhimu. Na kushauri uendelee kutazama chaneli hii na kusubscribe katika maandishi mekundu ili uwe mwanachama na mfuatiliaji mzuri wa chaneli hii. Lakini vile vile kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana na mimi kwa ajili ya shida ya dua au kupata vitabu vyangu mbalimbali vinavyofundisha masomo mbalimbali ya tiba kupitia mitishamba na matunda, tiba kupitia Qur'ani na dawa za kisuna kwa namba hizo zinazoonekana katika skrini yako. Vile vile unaweza ukajiunga katika magrupu yangu ya WhatsApp ya kufundisha tiba kupitia mitishamba na matunda na tiba kupitia Qur'ani na dawa za kisuna. Huko utajifundisha tiba mbalimbali, utaratibu mbalimbali wa kielimu. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.